Naomba unisikilize. Upako unaotembea hapa ni upako wa papo kwa papo, yaani unapona hapa kwa hapa, hapa hapa, sio swala la taratibu taratibu. No, ni upako wa hapo kwa hapo. Sema ndio. Kwa hiyo itashangaza sana kama unaumwa alafu rudi na ugonjwa wako, nitakuwa sielewi hapo. Amina. Sikiliza kidogo, twende kwa jina lako unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Ana.
Ndio.
Unaishi wapi?
Naishi Basada Wish.
Hapa Karatu.
Ndio.
Tuambie mtoto wako alikuwa na shida gani?
Mtoto wangu alikuwa anasumbuliwa na tumbo, alikuwa haendi haja kubwa mpaka miezi 5.
Rudia tena. Mtoto alikuwa anasumbuliwa na Tumbo.
tumbo. Ndio.
Yaani linakuwaje?
Yaani tumbo linafura, mara pengine linachoma, linauma.
Haendi haja miezi mingapi?
Miezi 5.
Haja kubwa.
Ndio.
Miezi.
Ndio.
Msikilizeni maneno haya. Miezi 5, Sio siku 5.
Miezi 5. Miezi 5.
Miezi 1, 2, 3, 4, 5. Miezi hiyo.
Ndio.
Nusu, karibia nusu mwaka.
Ndio.
Alikuwa hawezi kujisaidia kabisa.
Kabisa.
Sasa ulikuwa unatumia dawa, labda ulikuwa umempeleka hospitali au sehemu yoyote, alitumia chochote au ulifanya nini?
Hospitalini nimezunguka sana, mpaka enda Marariaki, mpaka Arusha, kwenye maombi ya Arusha nimezunguka mpaka mara 3.
Kila sehemu.
Ndio.
Lakini
sijapata uponyaji.
Kwa nini kilitokea baada ya kuwa kwenye ile semina? Nini kilitokea?
Siku ile ya semina ya kwanza sijapata huduma. Siku ya tarehe 9 mwezi wa pili.
Ndio.
Mtoto wangu baada ya mtumishi Nabii Malisa alipomwombea tu, alipokea uponyaji wa hapa kwa hapa, alipata haja hapo saa hiyo hiyo.
Haleluya. Mama, okay, mimi sio nabii Malisa. Yaani hapa ni mtoto wa nabii. Sema ndio. Yeah, najua. Haleluya. Aliyemwombea ni nani?
Mchungaji.
Makubwa haya. Ni upako ule ule. Amina. Unaona mafuta yaliyoko juu ya baba ndio yaliyoko juu ya mtoto. Huyu mama siku hiyo amekuja anaeleza, anasema mtoto haendi haja. Sikuelewa kabisa. Miezi 5. Nikamwambia hapa hapa anaenda kujisaidia. Baada ya kuomba nikamwambia nenda. Alirudi anacheka anafurahia. Kwa kuanzia siku ile mpaka leo hamna tatizo, limeisha kabisa.
Kabisa.
Anajisaidia vizuri.
Kabisa. Jioni hiyo ndio tulipofika nyumbani ndio alikuwa anapata haja vizuri mpaka leo hii.
Mpaka leo hii.
Mpaka leo hii.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri kabisa.
Haya, turudi kwa kijana pale. Jina lako unaitwa nani?
Octavian.
Hem, tuambie, ni kweli ulikuwa ujisaidii kabisa haja kubwa kabisa?
Ndio.
Kwa muda gani?
Miezi 5.
Miezi 5.
Ndio.
Kula ulikuwa unakula?
Ndio.
Unakula kabisa chakula?
Ndio.
Lakini ujisaidii?
Ndio.
Nini kilitokea siku ile baada ya maombi?
Nimepata haja.
Ulienda siku ile ile ulijisaidia hapo hapo?
Ndio.
Sikiliza maneno haya. Hivi inawezekana kabisa kukaa miezi 5? Kwanza ukikaa siku 3 ni tatizo. Siku moja yenyewe ni tatizo. Wale madaktari wanafahamu, tuko pamoja, au watu tu, mtu yeyote mwenye afya nzuri anajua mtu anapaswa ajisaidie mara ngapi. Ni kweli? Lakini angalia miezi 5, hivi jambo la kawaida? Ni kawaida. Unaongea kwa sababu sio wewe. Unaongea taratibu. Ni kawaida? Sio kawaida. Sasa nini kimetokea? Yaani baada tu ya maombi hapo hapo kajisaidia. Mpaka leo yuko vizuri. Peni Yesu makofi mpaka hapo. Bwana akubariki sana. Inua mikono yenu juu, niwaombee tena neema ya Bwana iwe juu yao. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya mama huyu. Umemfungua mtoto wake. Asante kwa kuwa hatarudiwa na mateso hayo tena. Asante kwa afya uliyompa, iendelee kudumu siku zote. Inua maisha yake ya kielimu, uchumi na maeneo yote katika jina la Yesu. Amen. Tayari. Bwana wabariki sana. Peni Yesu makofi mengi. Haleluya. Haleluya.